Leo wawakilishi pekee wa Tanzania pia katika michuano ya shirikisho Simba Sports Club watashuka dimbani pale kukichapa dhidi ya Bravos ya nchini Angola, na pengine Watanzania watarajia labda pengine Simba anaweza akaleta kidogo furaha kwa nchi.
Ni mchezo mzuri kwa Simba kwa sababu Simba huyu ambaye amefuzu hatua ya makundi alipita katika mchezo mgumu sana dhidi ya Al Ahli Tripoli ya Libya.
Tripoli.
Actually ulikuwa ni mchezo mgumu sana kwao kufuzu, na ukizungumza na watu baadhi, nikiwa mimi nilitamani ule mchezo ndio wa robo finali, kwa sababu walitupa hadhi ya ushindani wa hali ya juu sana katika mchezo ule.
Sahihi.
Bravo actually ni watu ambao hawana cha kupoteza kwenye haya mashindano, ni wapya, wameshiriki kwa mara ya kwanza, wameweza kufuzu hatua ya makundi, kwa hiyo hawana cha kupoteza. Kwa hiyo wao kucheza na Simba, na umeona walichokifanya Bravo, hawaja train hapa Tanzania, wamekuja jana jioni na wataingia kwenye mchezo. Yaani hawakutaka mambo mengi, hawaja train hapa Tanzania, hawakuwasili Tanzania mapema. Final preparation ya timu yao waliifanya wakiwa kwao.
Lakini Watanzania hapo hapo, wadau wengi wa michezo wanadai kwamba hawa jamaa wanaonekana kama hawako serious.
No, sio kwamba wako serious. Kila kitu kinawezekana, kinapangiliwa. Kwani nini ambacho kina tofauti? Kama wao wanaweza kusafiri Angola kwa ndege hadi hapa, wamekuja jana jioni, watapumzika, asubuhi watanyosha nyosha miguu kidogo taratibu tu, kwa sababu mambo makubwa ishafanya kwao. Wako serious hawa, hutawasikia wakilalamika figisu za ingekuwa wanakwenda kwenye nchi ile yenye figisu figisu, pengine wangezikwepa hizo figisu. Lakini cha pili ndio mechi ambayo pia Fadlu Davids anatakiwa kuonyesha ukubwa wa Simba kwenye mashindano haya barani Afrika. Ndio mechi ambayo pia anapaswa kuwafundisha Bravo kwamba nyinyi ndio mlitutolea ndugu zetu Coastal Union.
Sahihi.
Kwa hiyo tutalipa kisasi cha Coastal Union, lakini pia tutalipa kisasi cha kuonyesha ukubwa wetu. Ukiangalia Simba ambavyo inacheza, ukirejea kwenye mchezo wa Al Ahli Tripoli ambayo ilicheza ugenini, Bravo huyu namna ambavyo alicheza na Coastal Union mechi ya ugenini ya nyumbani kwake na mechi hapa Tanzania, Simba wakicheza namna ambavyo walicheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, anaweza kumfunga Bravo nje ndani. Yes, huo ndio ukweli.
Sahihi.
Na ni katika lile kundi Bravo ndo mtu pekee ambaye unaweza ukamfunga nje ndani. Na tunafahamu Simba kwenye haya mashindano kumfunga, kupata alama za ugenini, amefanya hivyo mara nyingi tu. Ameweza kufanya hivyo mara nyingi tu akapata alama ugenini. Na uzuri ni kwamba Fad hapa katikati tulikuwa tuna ile international break. Fadlu Davids alitumia mchezo wa Pamba bila shaka kufahamu structure timu yake ikoje kuelekea mchezo wa Bravo. Unajua hawa makocha wa South Africa, ndio maana Fadlu hakusita kucheza mchezo wa Pamba kwa sababu makocha wa South Africa wamezoea sana hizi ratiba za kubanana.
Sahihi.
Wewe unaweza ukakaa wiki 2 unasubiri mchezo kucheza na timu ya South Africa, unakwenda kwenye mchezo Jumamosi, Jumatano mwenzako anacheza mechi ya ligi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwake yeye ana furaha kucheza katika mazingira kama hayo.
Hapa na kwamba.